ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Enyi ndugu Waislam, nakuhusieni kama ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri za Allah tabaraka wa ta'ala na kuacha makatazo ya Allah tabaraka wa ta'ala kama yuhibbu wa yarda, kama Allah tabaraka wa ta'ala anavyopenda na kuridhia. Ndugu Waislam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sheria katika dini yetu ya Kiislamu, sheria ambayo atakayeipinga inahofiwa kutoka katika mipaka ya Uislamu. Nayo ni sheria inayozungumzia kipengele cha furaha katika dini. Ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna kipengele maalumu kinachofahamika kuwa hiki ni kipengele cha kufurahia, na kipengele hiki Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amekidhibiti katika idi mbili. Idi ya kwanza ni Eidul Adha na idi ya pili ni Eidul Fitri. Yani Eidul Fitri, pahala ambapo Waislamu watamaliza mfungo wao wa Ramadhani, ni moja kati ya sherehe za kisheria zinazokubalika kisheria ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka kwa makasidu sharia, makusudio ya kisheria. Wanatakiwa wafahamu Waislamu ambao wanasimama kusherehekea Idi ya Kiislamu, ikiwa ni Eidul Fitri au ni Eidul Adha, makasidu sharia ndiyo yanayochungwa katika idi hizi, makusudio ya sheria. Nini Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia kwa kutuwekea mikusanyiko kama hii baada ya kumaliza ibada kubwa sana? Ukiangalia Eidul Fitri itakuja baada ya ibada ya funga, nayo ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Ukiangalia Eidul Adha itakuja baada ya ibada ya hija, nayo ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Kuna makusudio gani Allah subhanahu wa ta'ala kutuwekea mikusanyiko mikubwa ya furaha, Waislamu wote ulimwenguni wafurahi, asipatikane mtu na huzuni na majonzi baada ya kumalizika ibada ambayo tuliifanya kwa pamoja ulimwengu mzima, na kwa ibada ya hija kwa wale watakaokuwa na uwezo. Mamilioni ya Waislamu yatakwenda kumwagika katika viwanja vya hija. Kuna makusudio gani katika makusudio ya kisheria? Hapa nataka akili zetu hivi sasa zitulie vizuri. Hili ni jambo muhimu sana lililousibu umma wetu wa Kiislamu kiasi cha kwamba vurugu katika familia, vurugu katika jamii, vurugu katika nchi, vurugu katika ulimwengu, linapatikana vurugu hili kwa watu kutokufahamu makasidu sharia. Na kwa masikitiko makubwa, wasiojua dini ndio wamekuwa chachu ya kupalilia vurugu hili. Yani watu ambao ni wa kawaida katika jamii wasioifahamu sheria ya Allah, wao ndio wamekuwa sababu kubwa sana ya kuwagawa Waislamu, Waislamu ambao walifunga mfungo wa Ramadhani pamoja, walikwenda kuifanya ibada ya hija pamoja. Wote hawa Allah akawaambia sasa sherehekeni baada ya kumalizika ibada kubwa kama hizi. Kuna baadhi ya watu hutumia nafasi hizi kuugawa umma wa Kiislamu. Nukta ya kwanza ya kufahamika, makusudio ya sheria yetu ni nini katika kuweka mikusanyiko kama hii. Nukta ya pili ya kufahamika, ndugu zangu wa Kiislamu, almuslimuna ikhwa, almu'minuna ikhwa. Na udugu wetu katika iman ameufaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na udugu wa iman una nguvu kuliko udugu wa kuzaliwa, kiasi cha kwamba mmoja katika maswahaba baada ya kukamatwa ndugu yake mama mmoja katika vita, akiwa ndugu yake ni kafir, yeye ni mu'min. Ndugu huyu sahaba alikuwa ni sahaba wa kutoka katika masahaba wanaotoka Makka, na ndugu yake amekamatwa mateka, naye ni ndugu yake ni katika watu wa Makka. Anamwambia ndugu yake Ansar, sahaba wa Madina, unamuona huyo? Huyo ni ndugu yangu mama mmoja, mfunge vizuri asije katoroka huyo. Yule ndugu anashangaa, Anamwambia wewe unamwambia mtu ambaye umekuja kukutana naye Madina, humjui ndeo wala sikio, unamwambia anifunge vizuri mimi, anifunge mikono yangu vizuri mimi nisije nikatoroka. Tena unamwambia mama yetu ana pesa nyingi, atakuja kumkomboa kwa pesa nyingi huyo. Kwa nini unamwambia hivi na mimi ni ndugu yako? Anamwambia naam, udugu wangu na huyu katika imani ni udugu wenye thamani, ni udugu mkubwa zaidi kuliko udugu wangu na wewe. Wewe si ndugu yangu kabisa, anta kafirun billah, wewe umemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia kiwango cha thamani ya udugu wa Kiislamu. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, hakika waumini wote ni ndugu, jitahidini kutengeneza baina ya udugu wenu, msichukue sababu zisizokuwa na kichwa wala miguu kufarakanisha umma wa Kiislamu. Na kwa bahati mbaya, narudia tena na tena, wasiojua dini ambao hawawezi kuzungumza chochote katika masala ya dini, wao huchukua nafasi kubwa mitaani kupasua swafu za Waislamu. Kwa mfano, katika masala tuliyonayo ya kuingia na kutoka katika mwezi wa Ramadhani, jambo hili imekuwa sasa ni sababu kubwa ya kuwafarakanisha Waislamu, ya kuwagawa Waislamu na kubezana Waislamu. Kote tutakuwa ndugu, tutakwenda pamoja. Ukifika muda wa kuingia mwezi wa Ramadhani, ndo katia inaanza sasa. Hawa ni grupu la watu fulani, na Ramadhani tutakwenda vizuri tu, lakini ikifika muda wa kumalizika mwezi wa Ramadhani, tena linakuja vurugu lile la kukatana na kugawana. Ndugu zangu wa Kiislamu, masala haya ni masala ya kielimu, masala haya ni masala ya fiqhi, masala haya ni masala ya dini. Kwanza waelewe wasomi wa dini, masala haya hayahitaji ubabaishaji wala isiingizwe siasa ndani ya dini. Maana mwanzo mambo yalikuwa yanakwenda kidini dini, sasa hivi yamekuwa na siasa za kiulimwengu ndani yake. Hatari ya pili ni ya hawa wasiojua kitu kuja kueneza maneno na kubezana, au ndo watu fulani hao, au wamekula mchana wa Ramadhani, na hawa wengine nao waliofungua mwanzo watakuja kuwabeza wengine, wawaite masufi, wawaite watu wa bid'a. Katika masala kama haya si pahala pa kupasuana, ni pahala pa kushikamana, watu waelezane masala yalivyo na uhakika ulivyo, na Allah atayabainisha mambo yalivyo kiuhakika. Hasa watu hawana ukweli, wenye msimamo wa kufunga ndani ya nchi zao si wa kweli kwa sababu ni dini, na wenye msimamo wa kufuata mwezi unapoonekana popote si wa kweli kwa sababu ya dini, ni kwa sababu ya ushindani. Na mwaka huu Allah katudhihirishia hili, walillahi alhamd, ni kwa sababu ya ushindani. Lau kama ingelikuwa ni dini, wallahi angelipatikana mmoja kati ya makundi mawili haya akajishusha chini akasema, jamani, makasidu sharia, makusudio ya sheria yetu ni kutukusanya pamoja Uislamu. Na ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, saumukum yauma tasumun wa fitrukum yauma tuftirun wa adhakum yauma tudhahun. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kufunga kwenu ni siku moja Waislamu nyote, ni ile siku mtakayoingia katika mwezi wa Ramadhani. Kufungua kwenu ni kufungua kumoja Waislamu nyote, ni ile siku mtakaotoka katika mwezi wa Ramadhani. Na Idi ya Adha, siku kuu ya mfunguo tatu, iwe ni moja. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka haya, tulinde makusudio ya kisheria. Sharaa lakum min ad-din, Allah amekuwekeeni sheria katika dini, kama wasa bihi Nuha, kama alivyomuhusia Nuh, wanabiyina min ba'di, na manabii wengine waliokuja baada yake. Wama wasaina bihi Ibrahim kama wasaina bihi Nuha walladhi awhayna ilaika, na hii sheria ndiyo tuliyokufunulia wewe Muhammad. Wama wasaina bihi Ibrahim, na ndiyo sheria tuliyomuhusia Ibrahim. Wa Musa, na Musa kapewa sheria hii hii. Wa Isa, na Isa kapewa sheria hii hii. Sheria gani ndugu zangu wa Kiislamu? Haya ndiyo makasidu sharia, an aqimu dina, isimamisheni dini sawa sawa, msifanye ubabaishaji katika dini, wala tatafarraqu fi, wala msifarakane katika dini. Kama watu wanaitaka dini kweli kweli, waisome waijue, kisha wanapozozana wayarudishe mambo katika dini. Wallahi tutaheshimiana ikiwa lengo ni dini. Hatutogombana, hatutobezana ikiwa lengo ni dini. Lakini tunabezana, Tunagombana, tunadharauliana na kushushana hadhi na kuvunjiana heshima kwa sababu lengo sio dini. Na haya yamedhihiri waziwazi. Tupige mfano tuone. Tunaangalia pande zote mbili. Kweli watu wanataka dini kwa mujibu wa misimamo yao wenyewe, au ni vurugu tulinapenda kuzushwa katika ulimwengu? Hivi majuzi ndani ya siku ya Ijumaa iliyomalizika, ikiwa jana ni Jumamosi, leo ni Jumapili, palizuka taarifa mbalimbali za kuonekana mwezi katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Hapa wakapata hoja wale ambao wana itikadi na msimamo ya kufungua katika mwezi wa Ramadhan au kufunga mwezi unapoonekana popote na Waislamu, wakatoa ushahidi Waislamu. Na hii kauli ndiyo kauli yenye nguvu, ndiyo kauli ya jamhur katika masala ya fiqhi. Hakuna nizaa katika hili. Kauli ya jamhurul ulama, Abu Hanifa, al-Imamu Malik, kadhalika vile vile al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wa huwa riwayatun an Shafi'i kama nassa al-Imam an-Nawawi fi al-Majmu'. Hii ni kauli ya jamhur, hii ni kauli yenye nguvu. Hakuna msomi yoyote anayeweza kupinga hili kwamba msimamo wa wanachuoni wenye nguvu ulimwenguni, unapoonekana mwezi popote watu wafunge. Taib, tumekubaliana hivyo. Haya, lakini wapo wanawachuoni wanaona hapana, likulli ahli baladin ru'yatuhum, kila watu wa mji wana mwezi wao, wana kuona kwao, watafunga na kufungua kwa kutegemea na kuona kwao katika mwezi. Ingawa huu ni msimamo mgumu kutekelezeka kwa vipimo vya kisheria, lakini ni masala ya ikhtilafu, watu wamekhtalafiana. Sasa basi, ikiwa watu wamekubaliana mwezi uonekanapo popote pale ulimwenguni ufungwe, tunawaanza hawa kwanza, tunawaambia si wa kweli katika msimamo wenu, mna siasa katika misimamo ya dini yenu. Ni juzi tu hapa pameandama mwezi ulimwenguni, wallahi billahi tallah, kuna baadhi ya watu wenye msimamo ya kwamba mwezi tukiuona popote tunafunga au tunafungua. Jana walilala na funga, ilhali mwezi ulionekana walitakiwa waamke na Eid. Kwa nini? Eti kwa sababu Saudi Arabia haikutangaza mwezi, mwezi haukuonekana, na vipimo vya nchi mbalimbali vikasema hakuna sababu za kuonekana mwezi. Aha, kumbe ni Saudi Arabia, sio eh? Sio mafungamano ya kidini. Kwa baadhi ya watu, kumbe akili zao zote kwamba mwezi ukiandama Saudi Arabia ndo dunia nzima ifunge, mwezi ukiandama Saudi Arabia ndo dunia nzima ifungue. Huu ni msimamo batil, huu ni msimamo mbovu. Wale wote ambao jana walifunga na wana msimamo ya kwamba sisi mwezi ukionekana popote, waliingia katika makosa kwa mujibu wa msimamo wao wenyewe. Mwezi ulionekana ndani ya Tanzania na mashahidi wakaapishwa, si shahidi mmoja wala si wawili. Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani lazima wapatikane mashahidi wawili, wawili ndio washuhudie, ndio tufungue katika mwezi wa Ramadhani. Ama kuingia katika mwezi wa Ramadhani, shahidi mmoja tu inatosha, mmoja tu akisema kauona mwezi. Ama kumalizika lazima wawili. Ndani ya Tanzania yetu maeneo mbalimbali watu wameuona mwezi kuanzia watu wanne na kuendelea mbele, kwa kutegemea na maeneo walioona mwezi. Tunawaambia wale wenye msimamo, mwezi ukionekana popote nyinyi mlitakiwa mfungue, lakini nasema kwa sababu watu wana siasa ndani ya dini, si wa kweli. Watu si wa kweli, wanapasua safu za Waislamu kwa sababu ya kutetea misimamo yao. Si wa kweli. Watu wasimame katika dini, wasafarakane katika dini kwa sababu sisi na kichwa la miguu. Watu wakaamka na funga wakisema hatujapata ithbati ya uhakika ya kwamba mwezi umeonekana. Unataka ithbati gani ikiwa Muislamu tena sio mtu wa kawaida, ni shekhe katika msikiti wake, tena ni mwalimu mkuu katika chuo chake, anaapa kwa jina la Allah, anasema wallahi billahi tallahi, mimi nimeuona mwezi na nikawaita watu wenzangu watatu wakaushuhudia mwezi, tumeuona mwezi na tuko tayari kubeba dhima mbele ya Allah. Kama Waislamu watafungua bado Ramadhani haikwisha, sisi tuko tayari kubeba dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitizame hichi kiapo kilivyokuwa na uzito wake ndani ya Tanzania hii, maeneo ya Kilwa huko na kwingineko Songea, ndani ya Tanzania hii watu wanaapa hivyo. Na Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, si halali kwa Muislamu yoyote Atakayeapiwa kiapo cha Mwenyezi Mungu na ndugu yake Muislamu kisha bado abakie kuweka shaka ndani ya kifua chake. Imekuja riwaya Nabii Isa alayhi salatu wassalam alimkuta mtu anaiba. Alipomkuta yule mtu anaiba na kitu chenyewe anachokiiba ni duni, yeye ni kijana, ana nguvu, anao uwezo wa kwenda kufanya biashara akakipata kitu kile kwa nguvu zake kama ni kijana. Anamkuta anaiba, anamwambia ya akhi, mbona unaiba kitu kama hichi? Wewe si unaweza labda tujalie, anakata ndizi ya mgomba. We mwanamme mzima kijana unashindwa kutafuta migomba ukapiga shimo ukapanda migomba yako kisha ukavuna ndizi yako, mbona unaiba ndizi ya watu? Huu ni mfano tu, ni kitu ambacho duni. Yule bwana akamlia kiapo Nabii Isa alayhi salatu wasalam, anamwambia wallahi mimi sijaiba, hichi ninachochukua ni changu. Na anamuona anavyoingia kwa kunyatia, kiasi cha kwamba mtu kwenye shamba lake haingii hivyo, mtu mali yake haichukui kwa kunyatia. Huyu bwana anachukua kwa kunyatia, anaonesha anaiba. Lakini alipokula kiapo Nabiyullahi Isa alayhi salatu wasalam akamwambia, unaapa, unamtaja Mungu, basi endelea kuchukua chako. Kama umenitajia Mungu naondoka. Hivi ndivyo alivyo Muislamu. Na Allah anasema wattaqullaha alladhi tasaaluna bih, muogopeni Allah ambaye nyinyi mnaombana haja zenu, mnatakana shida zenu kwa jina lake yeye. Yaani Muislamu yoyote akitajiwa jina la Allah hakuna hivi wala vile, akiambiwa wallahi kashanyong'onyea. Vipi wenye msimamo wa muandamo wa mwezi wa popote? Mwezi umeandama ndani ya nchi yenu Tanzania na wale wasiokuwa nje ya Tanzania, ikiwa wana msimamo wa mwezi wa popote, kwa nini mwezi huu wa ukatae? Kwa nini mwezi huu wa ukatae? Umeonekana na mashahidi kupindukia wawili. Uislamu umetaka mashahidi kuanzia wawili, kupindukia wawili na kuendelea. Wamekula kiapo cha kumtaja Allah. Hivi kuna Muislamu mwenye uwezo wa kuchukua mzaha kama huu? Umma mzima utakaofungua abebe yeye jukumu lake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani mwenye uwezo wa kutoa jawabu kwamba inawezekana kuna mtu anaweza akachukua dhima kama hii? Hamna mwenye uwezo wa kufanya uzembe kama huu. Hiyo ni moja. Pili, twawaambia mashehe wa Kenya wakatwambia mwezi wameuona, na si mashehe wa vichochoroni. Hili twawaambia wenye msimamo wa mwezi wa popote. Kwa nini wakafunga jana? Nataka mnifahamu ya kwamba si dini peke yake, ni siasa ndani yake. Msiwagawe Waislamu kwa misimamo ambayo haina ukweli ndani yake. Wakasemaje? Akasimama shekhe kwa mfano Yusuf Abdi akasema watu wameuona mwezi pahala fulani. Akasimama Sheikh Bahero akasema watu wameuona mwezi pahala fulani. Akasimama Abu Qatada akasema mwezi tumeuona pahala fulani. Akasimama Ahmad Musallam ambaye yeye ndo mwalimu wa mashekhe wote hawa akasema mwezi umeonekana pahala fulani. Nyie wenye msimamo wa mwezi wa popote, kwa nini mkasema hatufungi, hatufungui, tunaendelea kufunga eti kwa sababu Saudia, Indonesia na pahala fulani hawakutangaza mwezi? Mna siasa ndani ya msimamo wenu, msitutanie wala msituchezee akili yetu. Sio dini peke yake. Na wallahi mzozo huu hautokwisha ikiwa tunakwenda kwa mtindo kama huu. Hautokwisha milele, tutagombana kila siku kwa mtindo kama huu, kwa sababu sio dini peke yake. Hakuna mwenye uwezo wa kuacha msimamo wake kwa sababu sio dini peke yake. Utaendelea mzozo huu. Hawa ni wale ambao wana msimamo wa mwezi wa popote. Wakasimama mashehe kutoka Somalia wakasema mwezi tumeuona. Kutoka Gambia mwezi tumeuona. Kutoka Mali mwezi tumeuona. Kutoka Mauritania mwezi tumeuona. Hizi nchi zote zinasema mwezi tumeuona. Kisha wakapatikana watu wenye msimamo, mwezi ukionekana popote sisi tunafungua, kisha bado wakafunga. Hawa ndani ya msimamo wao kuna dosari. Tuache hawa, tuje upande wa pili. Upande wa pili wanaosema sisi tukiona mwezi ndani ya nchi yetu hatuwezi kufungua au kufunga mwezi wa Ramadhani mpaka tuuone ndani ya nchi yetu. Na wengine hutumia maneno ya kejeli, mpaka tuuone juu ya mapaa ya nyumba yetu pale tumeuona ule pale, au juu ya misikiti yetu ule pale, ndo tunafungua au tunafunga. Haya, juu ya mapaa ya nyumba yenu. Songea iko nchi gani? Tunaanza wa Tanzania. Songea iko nchi gani? Songea iko ndani ya Tanzania. Iko ndani ya Tanzania. Mbona hamkufungua nyie? Na Songea iko ndani ya Tanzania. Na makubaliano ya nchi zetu, hii ndio la kushangaza zaidi. Narudia kusema hivi, haya si misimamo ya dini peke yake, kuna mambo mengine ndani yake. Tusiwagawe Waislamu kwa mambo haya, tukaupoteza udugu wetu wa Kiislamu kwa mambo haya. Kuna makubaliano hapa ya East Africa, watu wafunge na kufungua kwa mwezi ukionekana East Africa, Lakini tunaona sisi ambao tuna msimamo mpaka mwezi tuuone, ima ndani ya Tanzania katika miji yetu yani, au tuone nchi jirani Kenya na nchi nyinginezo Uganda, nchi jirani watuambie umeonekana, ndiyo sisi tutafunga au kufungua. Na serikali yetu au nchi yetu imetangaza jana mwezi umeonekana Kenya, Amu, yani Lamu. Ulipoonekana Lamu, Chief Kadhi akatangaza, mufti wetu akaikubali habari ya Chief Kadhi, kwa sababu Chief Kadhi kasema mwezi umeonekana Lamu. Kwanza tunamwanza Chief Kadhi wa Kenya, ule mwezi ulioonekana jana yake ambayo ni Ijumaa, na watu wakaapa. Walioapa ni mashehe ambao wanaamini, au ni mashehe nje ya Ramadhani tu, na mashehe wengine wanaitwa mashehe wa kimataifa kama huyu Yusuf Abdi. Yusuf Abdi ni shekhe wa kimataifa, anaitwa hivyo. Na Sheikh Ahmad Musallam ni shekhe mkubwa katika mashekhe ambao mikutano ya ulimwengu ya kutoa fatawa, ya kutoa maamuzi, Sheikh Ahmad Musallam anashiriki. Wakiitwa mashekhe ulimwenguni, labda mkutano unafanyika Saudi Arabia au Sudan au nchi yoyote iliyoamuliwa, Sheikh Ahmad Musallam anakwenda kushiriki akiwa anaiwakilisha Kenya, nchi nzima anakwenda kushiriki. Leo anasimama anasema hivi kwa ushahidi kabisa, umeonekana ndani ya nchi ya Kenya na waliona ni Waislamu. Kwa nini mwezi ule ulioonekana Kenya jana haukutangazwa na wakasema mashehe? Na mashehe wetu hapa hawakuusapoti. Mwezi umeonekana Kilwa, mwezi sijui umeonekana wapi, Bunjoro sijui wapi, ndani ya Tanzania yetu. Ni mwezi ambao unakwenda na msimamo wetu mpaka tuone ndani ya nchi yetu. Haujaonekana Saudia mwezi, ikawa ni kigezo, huo mwezi wa Saudia huo. Ndani ya Tanzania, ndani ya Tanzania ukaonekana. Haya, tuambie na hawa, mnataka mwezi uonekane vipi? Au mpaka uonekane Unguja na Pemba? Au mpaka uonekane wilaya ya mjini? Au mpaka uonekane wilaya ya magharibi? Nyote katika misimamo yenu mna ubabaishaji, msiwagawe Waislamu. Wanaosema sisi mpaka tuone ndani ya nchi yetu, huu hapa umeonekana mwezi Tanzania, huu hapa umeonekana Tanzania. Na hawa ndio wenye majafafa mengi zaidi, kwa sababu ndani ya miaka iliyopita hapa juzi, mifungo iliyopita, mwezi ulitangazwa na Chief Kadhi Kenya. Tanzania hatukukubali. Kwa nini? Tukasema hatukubali mwezi umeotangazwa na Chief Kadhi Kenya. Kwa nini hatukukubali? Mara hii tukaukubali. Hamuoni kwamba kuna ubabaishaji wa kuwagawa Waislamu? Hatuoni kwamba tunaipoteza nguvu yetu Waislamu? Allah anasema wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msizozane mkapoteza nguvu yenu, mkapoteza nguvu zenu Waislamu. Wasbiru, kuweni na subra, vumilianeni, inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wenye kusubiri. Allah anatuhadithia neema yake, sababu ya umoja. Allah anasema wa allafa baina qulubihim, Allah ameunganisha baina nyoyo za waumini. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an, Muhammad, lau ungelitoa vilivyomo ardhini vyote katika pesa na thamani, ma allafta baina qulubihim, usingeliweza kuunganisha nyoyo zao. Walakin Allah allafa bainahum, Allah ameunganisha nyoyo zao. Silaha yetu ni nyoyo zetu. Zinapotofautiana nyoyo zetu tunapoteza nguvu, hatutozikana, hatutosemeshana kwa mambo ambayo kuna uwezo wa kuvumiliana. Lakini kwa masikitiko makubwa, dini imewekwa pembeni katika mambo haya. Sasa imekuwa ni masala ya kisiasa na masala ya kimisimamo. Ndugu zangu wa Kiislamu, hili lililotokezea mwaka huu ni tukio la wazi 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 kabisa ya kwamba wenye msimamo fulani baadhi yao wana makosa na wenye msimamo fulani wana makosa. Pamoja na kwamba anataka Waislamu wafahamu msimamo wenye nguvu katika masala haya ni msimamo wa kufuata mwezi unapoonekana popote, na hii ndiyo salama ya Muislamu kwa mwezi unapoonekana popote. Kigezo kilichotolewa na maulama ni kigezo kimoja kikubwa sana, wakapiga mfano. Ndugu zangu wa Kiislamu, Lailatul Qadri katika ulimwengu iko moja tu, na Mtume kasema Lailatul Qadri tuitafute katika masiku ya witri. Hebu piga mfano huu kisha ondoka nao wewe. Jalia kwamba leo ni Ramadhani ya 23, ni usiku wa witri ambao inatokezea Lailatul Qadri, lakini kuna Waislamu wengine wako Ramadhani ya 22, hawa wako 23, hawa wako 22, hawa 23 wakisema sisi ndo tumeipata Lailatul Qadri kwa sababu Mtume kasema Lailatul Qadri hutokezea katika witri, hatutowatia makosa. Kwa sababu gani? Wamewafikiana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, nyinyi ambao mko Ramadhani ya 22, Mtume wenu anasema uongo ya kwamba Lailatul Qadri itatokezea katika siku za witri witri? Mbona nyie mupo 22 na leo ni Lailatul Qadri? Hamuoni hapa kwamba haiwezi kuwa sawa hii? Kinyume chake geuza hivyo hivyo, itokezee Ramadhani ya 23 kwa wale wanaofuata mwezi wa ndani ya nchi, wako nyuma wao 23, hawa wengine wako 24. Kisha ikasadifu siku hiyo ndo Lailatul Qadri. Hawa wakasema leo ni Lailatul Qadri yetu kwa sababu sisi tuko 23 ndiyo witri, nyie mko 24. Hatuoni kwamba tunamkosoa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam? Na hili ni jambo haliwezekani, haliwezekani, haliwezekani kutokezea Lailatul Qadri mbili. Lailatul Qadri ni moja tu. Hiki ni kipimo peke yake cha kumfanya Muislamu ashike tama vizuri. Haiwezekani. Na siku zote itakapotokezea Lailatul Qadri, basi huenda ikawakuta watu ambao wametangulia. Hii ndo mara nyingi itatokea hivi, zile alama alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema hivi kwa sababu Waislamu wengi wamebeba fikra, hususan Waislamu wenye eji kama zetu, ambao kabla ya hapa hawakusoma masala ya dini, wameamka tu wameyakuta haya misimamo tayari yanapapiwa, yanachochewa. Hawa ndio ambao wana hatari kubwa zaidi, hawajasoma kisha baadaye wanayavamia mambo na kuwabeza wengine. Huu ni upande wa kwanza. Lakini upande wa pili, wanawachuoni wanasema msimamo ambao utaturudisha sisi nyuma, Waislamu wote tukae sawa sawa, lazima kundi moja katika makundi haya mawili litanazali, lishuke chini. Hatuwezi kwenda hivi, lazima kundi moja lishuke chini, liseme bwana, tunafuata msimamo fulani sote, kwa sababu haya ni mambo ya kifikihi. Lazima watu wakubali hivyo. Hakuna kosa kwenye msimamo huu wala msimamo huu, hakuna kosa, lakini watu waelewe msimamo wenye nguvu ni upi. Wanawachuoni wakasema inaonekana ni usalama zaidi msimamo wa kufuata kila mmoja katika nchi yake. Huu ndo msimamo rahisi kutekelezeka, ingawa ni mgumu kutekelezeka. Ni rahisi kuliko watu wote wakaambiwa waache msimamo wa ndani ya, waache msimamo wa kufuata ndani ya miezi ya nchi yao, kisha wafuate msimamo wa kimataifa. Huu ni mgumu kuingia katika nyoyo za watu. Msimamo mwepesi ni msimamo ambao wa kufuata kila mmoja ndani ya nchi yake. Hatuoni hapa wanawachuoni namna gani tupeleke katika usalama wanavyozungumza kwa uadilifu. Huu ni uadilifu. Uadilifu ni kwamba msimamo wenye nguvu katika ulimwengu ni msimamo wa kufuata mwezi wa popote. Lakini ikiwa tunataka turudi katika usalama, moja kati ya makundi haya mawili, moja lishuke chini. Ima watu wote wakubaliane ya kwamba sisi tunafuata mwezi unapoonekana popote. Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenzake. Muislamu aliyopo China akitwambia mimi ndugu yenu Muislamu nimeuona mwezi, na akatoa ushahidi, Waislamu wote ulimwenguni wanatakiwa wamwamini, wala isisemwe haiwezekani mwezi siku moja ikaingia mwezi mzima Ramadhani watu wakafunga pamoja. Inawezekana. Na humalizia mfano huu wa mwisho. Allah anasema tabaraka wa taala, siku ya kiyama itakaposimama katika ulimwengu itakuwa ni siku moja tu, na Mtume anasema itakuwa ni siku ya kiyama. Tena Allah anasema wama amru saa illa kalamhil basar au huwa aqrab. Na jambo la kusimama kiyama uwepesi wake mbele ya Allah illa kalamhil basar, ni kama upepesa wa kupepesa jicho tu, ukipepesa huo ndio uwepesi wake. Kisha akasema au huwa aqrab, au hicho kiyama ni chepesi zaidi kuliko hata jambo la kupepesa jicho. Allah anaweza kukisimamisha kiyama kwa wepesi zaidi kuliko hata spidi ya kupepesa jicho. Bimaana inawezekana, na ndivyo itakavyotokea. Kiyama kitasimama katika siku hii moja tu ulimwenguni. Tuambieni wale ambao mnasema haiwezekani Ramadhani kuingia ulimwengu mzima ndani ya siku moja, vipi itawezekana kiyama kusimama katika ulimwengu ndani ya siku moja, ilhali wengine wako Ijumaa, wengine wako Alhamis? Je, Allah ametuongopea? Je, Mtume ametuongopea? Je, nguvu za Allah ni ndogo, hawezi kukisimamisha kiyama ndani ya siku moja? Haya ni masala ambayo Waislamu wanatakiwa wayapime katika vipimo vyao, kisha wawapime wanawachuoni waliozungumza katika miezi ambayo, katika miaka ambayo hakuna mawasiliano, hakuna mawasiliano. Wanawachuoni walitoa fatwa, inawezekana Waislamu ukiandama mwezi popote ulimwengu mzima ukafunga, inawezekana. Vipi leo katika mwezi ambao ukiandama tu, wallahi hapachukui nusu saa, ulimwengu mzima ushapata habari kwamba China mwezi umeandama, kwamba Kenya mwezi umeandama, Kwamba pahala fulani mwezi umeandama. Vipi leo wasimame watu waseme haiwezekani? Katika miaka ile ambayo hakuna mawasiliano iliwezekana. Hizi nazitoa changamoto. Waislamu, akili zenu muziweke barabara, muelewe ya kwamba makusudio ya sheria yetu ni kutukusanya tukawa kitu kimoja, kitu kimoja. Na ndio kaona zikae kwa hizi ibada, hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna nani, sote tunapigika na njaa. Tukitoka katika mwezi wa Ramadhani tunaingia katika sherehe kwa pamoja. Hii haikuletwa kuwa sababu ya kugawana, imeletwa kuwa ni sababu ya kitu kimoja. Lakini watu kwa sababu dini wameiweka kando, ushindani na siasa zikapewa kipaumbele, ndiyo maana tunaona hali tulionayo inazidi kuteketea, inazidi kuharibika. Familia moja wanapatikana watu wana msimamo huu na msimamo huu, hawali pamoja, hawasemeshani, hawachekeshani. Ndugu zangu wa Kiislamu, umefika wakati sisi kama sisi ambao tunasikia mauidha ya kuchukua maamuzi ya kitu kimoja, kuchukua maamuzi ya kitu kimoja. Tutafute msimamo wa usalama zaidi ni upi katika haya, tusiwagawe Waislamu. Tutafute kauli za wanawachuoni zenye nguvu, tusiwagawe Waislamu. Na ile ambayo itasema hii ndio ina usalama zaidi, hata kama iko nyuma ya misimamo yetu, tuwe tayari kuacha kwa sababu ya kulinda udugu wetu wa Kiislamu usiende chini. Mambo yanazidi kuharibika, ndugu zangu wa Kiislamu. Mwisho wa yote, ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa ni siku ya Eid, Allah tabaraka wa taala na mtume wake ametaka iwe ni siku ya furaha. Leo iwe ni siku ya furaha, kwama ni siku ya Eid, watu watoke wakafurahi na wake zao, wakafurahi na watoto wao, wakafurahi na jamaa zao, wakafurahi kwa maana ya kufurahi, lakini wakiwa wanachunga mipaka ya sheria. Watu wasitoke nje ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mipaka yao. Laisa al-Eid liman labisa al-jadid, innama al-Eid liman khafa yawm al-wa'id. Sio sikukuu kwa atakayevaa vizuri akapendeza mbele za watu. Sikukuu sio hiyo. Sikukuu ni kwa yule ambaye ataogopa siku ya kusimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا، وألف بين قلوبنا، وألف بين قلوبنا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. كل عام وأنتم بخير.